Tuangalie basi mengine yaliyojiri ulimwenguni, ambapo Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wamezindua treni inayokwenda kwa kasi barani Afrika itakayopunguza muda wa usafiri kati ya mji mkuu wa biashara Casablanca na mji mkuu wa viwanda wa Tangier. Mfalme Mohammed na Rais Macron walipanda na kusafiri ndani ya treni hiyo ya kwenda kasi katika safari ya kwanza ya ufunguzi kati ya Tangier na mji mkuu wa Rabat hapo jana. Treni hiyo iliyofanyiwa majaribio iliweza kusafiri kwa hadi kasi kilomita 357 kwa saa, lakini katika safari za kawaida za abiria imepangiwa kusafiri kwa kasi za kilomita 320 kwa saa na hivyo kupunguza kwa nusu muda uliokuwa unatumiwa wa kilomita 200 kwa saa kati ya Casablanca na Tangier. Treni hiyo ya kasi za juu iligharimu dola bilioni 2.4 za kujengwa na kampuni ya Ufaransa ya Alstom na itasimamiwa na shirika la usafiri la reli la Morocco. Maafisa wanatazamia kampuni hiyo itawahudumia abiria milioni 6 kwa mwaka.